Kwa majina naitwa Regina Samuel Zachwa, ni mkurugenzi wa Kasibante FM Radio, lakini pia ni mratibu wa mashindano ya Miss Kagera 2021 na hii 2022. Katika kuelekea msimu mpya wa Miss Kagera 2022, tunapenda kuwaarifu kwamba mwaka huu moto ni ule ule na huenda ni ule ule na zaidi, kwa sababu this time around tuna wadhamini zaidi, kwa sababu watu wameweza kuamini kazi tuliyoifanya na wameamini katika kile tulichokifanya. Hata washiriki mpaka sasa wameshajitokeza wengi sana, lakini pia tuna zawadi nzuri pia zaidi ya mwaka jana. Pia nadhani kila kitu kitakuwa kizuri. Itakuwa ni vile vile tutaenda katika kila wilaya, tutafuta washiriki kila wilaya ambao wataenda kuwakilisha wilaya zao katika mkoa. And this time around tumeamua kwamba tutafanya katika wilaya tofauti, sio kwamba mpaka final ifanyike katika wilaya ya Bukoba mjini, lakini tumesema wadau pia wanapendekeza why not kwenda kwenye hivi ndivyo jinsi ya kuzipa wilaya fursa za kuonekana na kujitangaza na kutangaza fursa zinazopatikana katika wilaya husika. Kwa hiyo sio lazima Miss Kagera final ifanyike wilaya ya Bukoba mjini. Kwa hiyo tuko katika mazungumzo ya kuangalia ni wilaya gani ambao itaweza kubeba. Nadhani mliona Miss Kagera 2021 lile nyomi lote. Tunataka tuangalie wilaya ambayo itaweza kubeba watu wengi, yenye ukumbi wa kubeba watu wengi sana. Kwa hiyo tuko katika majadiliano ya hivyo. So far so good. Tuko na mdhamini wetu yule yule, lakini wapo walioongezeka wengi wengi wengi, kwa sababu wameweza kukiamini kile tunachokifanya na pia wameweza kuamini kwamba urembo ni heshima. Kuna wasichana ama mabinti wanahitaji kuinuliwa ili kufikia ndoto zao.
Changamoto gani mlizipata mwaka jana na mwaka huu mmezifanyia kazi ili zisitokee tena?
Changamoto kubwa tuliyokuwa tukifanya ilikuwa ni tulikiipata kwa kipindi kile ilikuwa ni muda. Tulikuwa kidogo tuko nje ya muda kwa karibuni kila wilaya tulichokuwa tunakifanya. Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta tuna squeeze vitu vingi, ratiba nyingi sana, muda wa kujiandaa unakuwa mdogo. Japo watu walikuwa wanaona kile kilichokuwa kinafanyika kilikuwa ni kikubwa, lakini naamini mwaka huu kitakuwa kikubwa zaidi, kwa sababu tunalenga kufunika yale mapungufu ya msimu uliopita kuingia msimu huu. Kwa hiyo ninaamini this time around tuna muda wa kutosha kabisa, tunajiandaa vya kutosha kabisa. Vile itavyofanyika wilayani itakuwa ni tunasema big and better. Na changamoto nyingine ambayo sikuiongelea ilikuwa ni kupata watu mabinti kujitokeza, wazazi kuwaruhusu mabinti zao kujitokeza kugombea, wakiamini labda kwa sababu zamani kulikuwa kuna hiyo kuna ile notion ya kwamba urembo ni uhuni, labda wanaenda kutapeliwa, wapewe zawadi zao na vitu kama hivyo. Lakini sisi kama kampuni ya Kasibante FM tumekuja kitofauti. Tumekuja mwaka jana tumeprove na tumewahakikishia na tumewaonesha kabisa kwamba sisi hatufanyi utani, tuko serious na tunalenga zaidi katika kuhakikisha mabinti wanazifikia ndoto zao na wanafanikiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea, kuna kabla sijaenda hapo, kuna mwaka jana tulikuwa tunapata changamoto sana, lakini tunavyoongea mpaka sasa waliochukua form ni sio niseme nini. Kwa hiyo itabidi tu pia kwanza tuanze na usaili kabla hata kwenda kwenye mashindano, kwa sababu form ni nyingi zimechukuliwa katika kila wilaya, ambayo imetupa ugumu uweze kushindanisha wilaya moja watu 50 au 60 au 70. Kwa hiyo itabidi kabla labda ya kufanya mashindano kuwepo na usaili ili wale wataokuja kuiwakilisha wilaya wawe ni idadi fulani ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tulikuwa tunaipata mwaka jana, lakini naona mwaka huu imekaa vizuri, kwa sababu wazazi pia wameamini kile tunachokifanya, wameona matokeo mazuri kwa mabinti zao, hata wale waliokuwa washiriki unaona katika jamii zao ni watu ambao wana confidence, wanaweza kuthubutu kufanya vitu mbalimbali, na pia wamekuwa wakishirikiana vizuri na serikali za kule wilayani, kwa sababu tunapata taarifa. Kwa hiyo hata wazazi they are very proud of their kids. Kwa hiyo wanaona ni why not tuwaruhusu watoto wetu zaidi na zaidi waendelee kushiriki mashindano haya.
Mwaka jana tulianzia Biharamulo. Je, mwaka huu tunaanzia wapi na itakuwa lini?
Hii ni surprise kwa sababu hii ilikuwa ni pre-launch. Kwa hiyo tunaenda ku-launch very soon, tutatangazia ni lini, lakini tutawaambia tunavyo launch, tutawaambia tunaanzia wapi na tunamaliza wapi na lini. Kwa hiyo na zawadi, kila kitu kama tulivyofanya last year, tuta launch officially. Hii ilikuwa kama ni wanasema housewarming, Tulikuwa ni pre-launch, tunagusia watu wasisahau kama kuna msimu mpya wa Miss Kagera, lakini tuna official date ya kulaunch Miss Kagera 2022 ambao kule tutawaambia kila kitu, tutawaambia zawadi ya mshiriki wa kwanza, wa pili, wa tatu na wengine wote, lakini pia tutawaambia ratiba yetu nzima ya Miss Kagera 2022, tutaanzia wapi na lini na tutamalizia wapi na lini.
Umesema baadhi ya washiriki wameshaanza kuchukua fomu. Je, hizo fomu zinapatikana wapi kwa mtu anayetaka kushiriki kwa sasa?
Waliochukua fomu kiukweli wamechukua hata kabla hatuja launch, kwa sababu tunategemea kwamba tunapo launch ndipo watu waanze kuchukua fomu, lakini kwa sababu kulikuwa kuna uhitaji mkubwa tukasema okay, kwa sababu hatujatangaza acha watu waendelee kuchukua fomu, lakini very soon tutawatangazia. Kwa sasa walikuwa wanazichukua ofisini, redioni Kasibante, walikuwa wanakuja wanachukua, unlike 2021 ambapo tulikuwa tunazipeleka wilayani watu wanazikuta kule, lakini kwa sababu uhitaji ulikuwa ni mkubwa hatukuwa tumeanza kutangaza, lakini watu walikuwa wanakuja redioni wanachukua makao makuu ya Kasibante FM Radio. Lakini this time around after tukisha launch tukatangaza, forms zitafikia katika kila wilaya na tutawatangazia vituo vya kuchukua kwa kila wilaya. Hatuwezi kukataa kuwapa watu fursa ya kuchukua fomu. Kama mtu anajihisi anaweza, hatuwezi kusema okay, wamechukua sasa hivi fomu watu 100 tuache, hapana. Kwa sababu kila mtu ana nafasi, ana haki ya kuchukua fomu na kujaribu bahati yake. Ndio.
Kwa mwaka jana burudani ilikuwa kubwa kwenye wasanii na vitu kama hivyo. Kwa mwaka huu nawaahidi nini wapenzi wa shindano la Miss Kagera?
Mimi sijui, kwanza tuna vitu vingi sana. Yaani mpaka nakuwa excited kusema tutafanya hivi, lakini mwaka huu na promise tutakuwa vizuri zaidi ya mwaka jana. Kama mwaka jana tulikuwa na wasanii wakubwa, na kama mnajua finalists walikuwa kina Zuchu, walikuwa ni Whozu, walikuwa this time around mtegemee msanii ambaye ni mkubwa kuliko Zuchu, kwa sababu hatupoi, hatuwezi kupoa. Kama tulianza na moto lazima tuendelee na moto ule ule. Kwa kama tulianza na msanii wa level kama ya Zuchu, mwaka huu tuna aim kumchukua msanii ambaye ni level ya zaidi ya Zuchu. Kwa mtu kichwani kwake embo aanze kuwaza hivi, kwa sasa hivi Tanzania ni msanii gani anafanya vizuri zaidi ya Zuchu? Hapo labda tunamuongelea Alikiba, Diamond Platnumz, tunaongelea watu kama Harmonize, Marioo and every, hata huenda hata Marioo yuko sawa na Zuchu, lakini I'm just trying, najaribu kuambia wasikilizaji ama watazamaji kwamba hatuwezi kuanza na moto mkubwa alafu tukaenda kuendelea na moto mdogo. Kwa hiyo tunaanza kwa pace kubwa, tunaendelea na pace ile ile. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri zaidi.
Kwa mwaka jana tulikuwa na usemi kwamba habari ishakuwa kubwa. Kwa mwaka huu tunatumia usemi huu.
Utakuja tuta launch rasmi siku ya launching ya Miss Kagera 2022. Sio nafasi yangu hapa ama siku ya leo kuisema slogan yetu ya mwaka huu, lakini very soon kila mtu atajua slogan yetu ya mwaka huu.
Mwaka jana tumekuwa na washiriki wa Miss Kagera 2021 wale waliochukua fomu. Je, wanaruhusiwa kugombea tena katika awamu hii ya mwaka 2022?
Ndiyo, inaruhusiwa kabisa kama ulichukua fomu mwaka jana ukashiriki bahati yako lakini haukufanikiwa, unaruhusiwa kabisa mwaka huu kurudi kushindana, kwa sababu ushindani upo na mwisho wa siku kuna mmoja anaibuka mshindi ama baadhi wanaibuka washindi. Kwa hiyo haizuiliwi kabisa. Japo tu kuna watu waliniuliza, je, yule Miss Kagera mwenyewe anaweza kwenda naye kuchukua fomu? Hapana. Yeye tayari ana crown, ameshikilia taji, haruhusiwi kushiriki tena kwa mwaka huu. Lakini anaruhusiwa maybe kushiriki kwa miaka mingine, lakini sio mwaka huu.
Kwa kumalizia, ukiangalia mwaka jana Miss Kagera ilikuwa kubwa. Sisemi ilikuwa kubwa kuliko wilaya nyingi, kuliko mikoa mingine, lakini ilikuwa kubwa kwa Miss Kagera tano za mfano kwa Tanzania yetu. Miss Kagera lazima iwemo. Je, mmejipangaje Kukabiliana na wale labda ambao wanataka kugombea kutoka nje ya mkoa wa Kagera.
Kwanza nashukuru kwa kusema ilikuwa kubwa, na nikujulishe tu hakuna miss ya mkoa yoyote iliyolingana na ya mkoa wa Kagera. Huenda hata baadhi kanda pia tulipita. Kwa hiyo nashukuru sana hata Miss Tanzania Organization waliliona hilo. Kwa mwaka huu tuko vizuri kama mwaka jana tu. Sisi hatuzuii watu kutokea mikoa mingine, lakini watu, je, wewe ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera? Hilo ndilo kubwa kwetu. Tunalenga kutoa fursa kwa wazawa wa mkoa wa Kagera, kwa sababu ni rahisi sana kuitangaza Kagera kama wewe unatokea Kagera kweli. Kwa hiyo muundo ni ule ule kwamba hata kama unaishi Dar es Salaam, hata kama unaishi wapi, lakini wewe ni mzawa, kwa sababu haizuiwi mimi kuwa mzawa wa Kagera nikaenda kutafuta maisha Mwanza, nikaenda kusoma Dar es Salaam, nikaenda kuishi kwa ndugu yangu Arusha, haizuiwi. Lakini as long as mimi ni mtu wa Kagera, ni mzaliwa wa Kagera, labda ni naishi Kagera, kwa sababu pia kuna wale ambao, kuna hili swali nilikutana nalo kwamba sisi sio wazaliwa wa Kagera lakini tunaishi Kagera. Anaruhusiwa kuchukua fomu na kushiriki kwa sababu anaishi Kagera. Kuna wazawa, kuna wanaoishi. Naweza nikawa nimezaliwa Kagera lakini siishi kwa muda huu, japo ni labda nimetoka kwa muda tu, lakini mimi ni mzawa wa Kagera na yule anaruhusiwa kushiriki. Lakini mimi sio mzaliwa wa Kagera, lakini kwa sasa naishi Kagera, pia anaruhusiwa kushiriki. Lakini sio yule ambaye sio mzaliwa wa Kagera na wala haishi Kagera, yule haruhusiwi kushiriki.
Kipi cha mwisho kwa kumalizia?
Cha mwisho cha kumalizia, na napenda kuwashukuru sana Miss Tanzania Organization kwa kuiona Kasibante na kuzidi kuipa fursa ya kuandaa mashindano haya. Naamini wanakiona kile kizuri tunachokifanya, na ndio maana mpaka sasa wanaendelea kutuamini, kutupa kibali cha kuendelea kuandaa mashindano hayo katika mkoa wa Kagera. Lakini pia nawashukuru sana mabinti ambao mpaka sasa wamechukua fomu na wanazidi kujitokeza, wana uthubutu, wanaonyesha uthubutu mkubwa sana na wanaonyesha kwamba wanataka kuzikaribia ndoto zao, na nawatia moyo kwamba ni kitu kizuri sana kuipambania ndoto yako. Na wale wazazi pia ambao wanawaruhusu watoto wao au ambao ana mtoto nyumbani ana vigezo vyote lakini ana sita bado, mimi napenda tu kumwambia mzazi, ile ni ndoto ya binti yako, hebu muache aende, kwa sababu urembo sio uhuni kama tulivyokuwa tunaiona. Urembo ni kazi pia, urembo ni fursa, kwa sababu kuna watu wametokea katika urembo sasa hivi ni viongozi wakubwa, wanaziwakilisha, wanaiwakilisha nchi yetu, kama tuna mabalozi, tuna madisi, tuna nini. Pia wanajikwamua kiuchumi. Kiukweli mtu anapotoka kule somewhere akafika sehemu, kuna makampuni pia yanamuona, yanaweza kutaka kutangaza naye na vitu vingine kama hivyo. Kwa fursa pia zinafunguka kwa yule binti. Kwa anaweza kujikwamua kiuchumi, akajikwamua akazikaribia ndoto zake. Kwa mzazi kama mzazi, usiwe na tuache, mimi pia ni mzazi, ndio maana nimesema tuache ile kasumba ya kusema, ya kuzoea kwamba urembo na nini. Tuwaruhusu mabinti wakajaribu bahati zao, huenda wakaibuka washindi. Labda huyo unayemzuia sasa hivi nyumbani ndiye mshindi wa Miss Kagera 2022. Kwa hiyo waruhusu mabinti waje kushiriki, kwa sababu kwanza tunawahakikishia usalama wa mabinti zao, tunawahakikishia maadili ya mabinti zao, kwa sababu tunafuata sheria, taratibu na kanuni zote za BASATA. Kwa na sisi pia ni wazazi, ni waandaaji lakini pia ni wazazi. Lazima tunajua kuna mambo ya malezi, kuna mambo kama vitu vingi sana. Kwa hiyo tunazingatia. Kwa hiyo mzazi usiogope kusema mtoto nikimruhusu atafanya hivi nini. Mambo mengine huwa ni tabia ya mtu binafsi. Kuna vitu ambavyo huwezi hata kuvizuia, lakini kwa sisi tunapoweza tunahakikisha tunakwenda katika mstari ulionyooka kuhakikisha mabinti wako katika usalama, maadili mazuri na hakuna baya linalokuja kuwakuta. Kwa hiyo na wasi tu wazazi, kama inawezekana mruhusu binti yako aje kushiriki. Ni moja ya kitu ambacho anahisi labda kitamsogeza katika ndoto zake.